Bado mahojiano yanaendelea kuweza kufahamu kabla ya tukio hili kuanza, kila mmoja amejiandaaje na amepokeaje mwaliko huu wa leo kuja kuonesha kile ambacho kipo katika Night of Bashraf. Nipo na Al-Ustazi hapa, yeye atajielezea ni nani na anatokea wapi na amepokeaje mwaliko huu.
Kwa jina naitwa Mahenge Ngozi, msanii wa kasida Tanzania, natokea Dar es Salaam.
Jina hili nimelifahamu lile la Ngozi, bila shaka ni mtoto wa Sheikh Hafidh Ngozi. Ikiwa ni mtoto wa Sheikh Hafidh Ngozi, kwanza tufahamu hali ya mzee inaendeleaje, lakini mzee mara baada ya kupokea taarifa hii amekupa razi zote na baraka zote za kuja hapa, na alikupa ujumbe gani kumfikishia waandaaji wa tamasha hili?
Kwanza tunashukuru hali ya mzee inaendelea vizuri, namshukuru Allah, anaendelea na majukumu yake madogo madogo, lakini amenipa baraka zote na muda wote huwa ananipigia kunijulia hali, jambo linaenda vipi. Ameniagiza nije kufanya alichonituma kufanya, basi inshallah nikipata nafasi nitafanya.
Ukipata nafasi utafanya. Binafsi umejiandaaje siku hii ya leo na tutegemee kitu gani kupitia hii shughuli ya leo?
Kwanza tumekuja kuburudisha watu. Sisi wasanii wa kasida kazi yetu kuburudisha na kuelimisha watu. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri katika kuwafanya watu katika usiku huu waondoke na kitu. Kwanza waondoke na mafunzo ndani yake, lakini pili wapate kuburudika kwa kupoteza muda wao kuja kuungana na sisi katika kufarijiana pamoja na mayatima na watu mbalimbali ili jambo lipate kwenda vizuri.
Ulipata nafasi mara ngapi kukutana na mwimbaji wa kaswida almaruf wa Zanzibar Juma Faki? Ulipata fursa ya kukutana naye katika matamasha mangapi na kishindo chake kilikuwa cha aina gani?
Matamasha mengi, ni mtu ambaye tunafuatiliana katika mitandao na kuwasiliana. Majambo mengi nimekutana naye, na leo ni mara nyingine naweza nikasema ni mtu ambaye kishindo chake ni kikubwa. Ukizungumzia tasnia ya kasaida kule Zanzibar, huwezi kukosa kumtaja Juma Faki na walimu wengine akina Farahani, akina Hafizi. Ni watu ambao wameipa heshima kaswida kiukweli.
Binafsi ukipata fursa leo ya kuperform mbele ya stage, dakika 20 utazitumia za aina gani kwa upande wako?
Dakika 20 naweza tukasema ni za jasho la damu. Watu wanataka wacheze leo, watu wafurahi, watu wa enjoy. Hatujaja msibani, sisi tumekuja kufurahi, tumekuja kuenjoy. Ina maana watu wote wajiandae kwamba tumekuja kuifanya shughuli. Mahenge amekuja kuperform kweli.
Mahenge, kuna ladha gani ambayo katika kasida zako unatamani ukipata fursa uionyeshe hapa hadharani? Tupe ladha.
Ladha ya kwanza inaitwa jina lako nani? Jina lako nani? Watu wamezoea kwamba jina lako ni nani. Ukizaliwa, ukiwa tumboni unaitwa kijacho, ukizaliwa unaitwa mchanga, unagewa jina, ukiumwa unaitwa mgonjwa, ukifa unaitwa maiti, ukizikwa unaitwa marehemu. Kwa jina lako ni nani? Nimekuja leo, burudani hii tutaisikia katika Night of Bashraf.
Tulikuwa tungefurahi tukapata angalau ladha.
Jina lako nani hapa duniani? Unaitwa nani? Nakuuliza fulani we, jina lako nani hapa dunia? Unaitwa nani? Nakuuliza fulani, imezoeleka kwa Mola Rabbuka, jina lako wewe linabadilika.
Mashallah, kazi ni nzuri. Kuna ujumbe gani ambao umetoka kwa mzee Hafidh Ngozi kuwasilisha leo?
Anasema ujumbe ipo mingi, lakini ujumbe zaidi, yeye ni mkongwe wa kasida hapa Tanzania, anatazama vijana wanavyoendesha hii kazi ya sanaa sasa hivi. Ushauri wake tu kwa watu kwamba tuipe heshima hii sanaa ya kasida, tukae katika maudhui katika hii sanaa ya kasida, sababu kasida ina heshima zake na taratibu zake. Ni burudani tumegewa Waislamu, lakini unaweza ukaifanya sanaa kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe kwa kila rika, kwa kila dini. Kwa ina maana haswa haswa amezungumzia kwamba vijana ambao tunachipukia tusivuke sana mipaka, tusijifiche katika kundi la kasaida, Tukasema ni kasida, kumbe sio kasida. Kwa hiyo ushauri wake kwamba tufate zile nyayo zake ambazo alituachia na anaendelea kutupa sisi vijana wake.
Ni tunapozungumzia Night of Bashraf tunamzungumzia Rahma Tashtiti. Kwa dakika moja unalizungumziaje Night Bashraf na unamzungumziaje Rahma Tashtiti?
Ni swaiba yangu sana. Ni swaiba yangu sana Rahma Tashtiti, na ni miongoni mwa watu ambaye amenivuta mpaka mimi leo hii kuja katika Night of Bashraf. Ukizungumzia yeye huwezi kuacha kumtaja. Ni mtu ambaye mcheshi, mkarimu, ana haki kuitwa Night of Bashraf na yeye kuwa main character katika jambo kama hili, kwa sababu ni mtu ambaye pia anafanya jambo, majambo yanaonekana katika madada ambao jamii pia inawatambua. Kwa hiyo nafurahi, lakini hii ni season 2 ya Night of Bashraf. Mwaka jana ilifanyika sikuwepo, lakini leo mwaka huu wakaamua bana Mahenge Ngozi na wewe upate kuwepo. Ni jambo la kushukuru, ni jambo la heshima kwangu, na enjoy na nafurahi kusikia hivyo. Ni usiku ambao usio kifani.
Zungumzia na wanaokutazama sasa. Wewe kama wewe una lipi la kuambia mara baada ya kuwasili katika ukumbi huu?
Tutegemee mazuri. Wasanii wamefanya mazoezi, wamejiandaa kufanya. Sio masiala, wamejiandaa kufanya. Watu wote. Si jambo tuliloandaliwa andaliwa, ni jambo ambalo watu wamekaa, wameelekea mikakati na limefanywa katika ubora wa hali ya juu. Kwa ina maana watu wameandaa kuwapa watu burudani. Vile viingilio vyao watu tunataka tuone kama ni vidogo vile. Ile burudani mtu atakayoipata hata mwakani akiambiwa aingie kwa kiasi fulani basi asisite. Tumewaandalia kazi kubwa, tumeandalia ubora wa kazi, tumeandalia burudani za kutosha. Wasanii wote wamejiandaa, tutafurahi na shughuli.
Dakika 20 za kuperform, tutoe 19, tuiache moja. Unapewa pale kwenye stage dakika moja. Unaitumiaje kwa magogen ambao umewakuta katika tamasha hili?
Dakika moja nitaitumia niimbe kitu chochote afu uwanja mzima upate kuimba.
Ipi dakika moja hiyo itakuwa ya aina gani utakayotumia uwanja mmoja ufurahike?
Watu wamemisi kuliona Huba live. Nimetoka kutoa kazi yangu mpya inaitwa Huba. Kwa ina maana nitapita kipande kimoja watu wapate kuenjoy na wapate kukiona na wafurahi kwamba yule ambaye tulikuwa tunamuona na kumtazama leo tupo naye karibu, tunafurahika naye.
Shemi, nikushukuru sana, nikutakia maandalizi mema. Salamu sana kwa mzee Ngozi, mwambie tumekutana leo na waimbaji, makameramani, lakini pia na baadhi ya maproducer. Salamu kwa wingi na umewakilisha vile vitakio.
Zimefika kwa wanatimu Ngozi wote, zimefika, zimemfikia mwalimu.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante. Ni mwana wa Sheikh Hafiz Ngozi. Tunapozungumzia Hafiz Ngozi tunazungumzia moja kati ya magogen, lakini pia ni wakongwe wa hii tathnia. Ametoka kuzungumza yake na amezitumia dakika zake kadhaa hivi kuweza kuelezea yale ambayo yapo na amekusudia kuyafanya. Bado shughuli inaendelea na tunataka sasa kuelekea huko ndani ambapo ndo kuna jambo husika. Rahma Tashtiti naye ana dakika zake za kuja kuangamiza hapa. Bila shaka yeye ndo main ama member wa hili jambo. Endelea kutufuatilia.